E bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Ali Yuzo, baba la Snapchat B Boy. Wa kufight for life ndo nyumbani, wa kufight for life ndo home. E bwana, leo ni kama surprise tumekutana na mzee wangu hapa. Ya, unaweza ukashangaa sana kumuona yupo katika huu muonekano, hata mwenyewe imenishangaza, nasema ngoja niongee naye tupige story mbili tatu ili tujue kwa nini amekuwa na muonekano huu. Atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi na kwa nini amekuwa hivi, kwa sababu kitu cha kushangaza mtazamaji, kama unavyoona baskeli yake hapo alivyoipamba, baskeli imepambwa utafikiri yani mimi nimejiuliza labda ni dokta, akasema hapana, labda sijui ni mtu gani, lakini nafikiri majibu yote tutayapata kutoka kwake yeye mwenyewe. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Ah, salama. Watazamaji kwanza wanahitaji kukujua wewe ni nani na unatokea wapi.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Frank Jimson Ng'umbi, natokea Makambako, lakini kwa sasa niko maeneo ya Sharopabu au Mizani Chimara ya mwanzo.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na harakati gani hasa sana harakati zako?
Fani yangu kubwa ni ujenzi wa nyumba, maanake ni kujenga kuanzia msingi, ukuta mpaka kupaua na finish kwa ujumla. Ndio fani yangu kubwa.
Ndiyo.
Naam, lakini bii yake kama wanavyosema kwamba wananishangaa kwa muonekano huu, mimi sio witch doctor kama wanavyodhani, isipokuwa tu ni katika mapambo tu ambayo roho iliniongoza kwamba nikipamba hivi baskeli naweza nikawapata wanadamu wenzangu kwa wepesi zaidi, ili kuwasogeza kwenye uwepo wa Mungu, kwa maana ya kwamba wanadamu walio wengi kwa sasa wanapotea sana kupita kwa waganga kuhangaika katika maisha yao, lakini kumbe uzima wa mwanadamu na utajiri unakotoka ni kwa Mungu Baba peke yake.
Hapo hapo swali langu linakuja unaposema lengo ni kuwavuta watu waje.
Ndio.
Ina maana huu muonekano wako huu, ina maana ndo unaowashawishi au kuna namna fulani ambayo unafikisha ujumbe kwa watu kupitia huu muonekano wako?
Yes. Yes. Muonekano huu watu wanaponishangaa kama wanavyonishangaa hivi, ndipo napata nafasi ya kuweza kuhubiri neno langu la Mungu kwamba mimi sio witch doctor kama mnavyofikiria, ila ni pastor kwa neno la Mungu, kwa maana ya kwamba tumtumikie Mungu katika roho na kweli.
Ila ni pasta. Kitu kingine ambacho kinawashangaza watazamaji, hata mwenyewe mtangazaji, muonekano wa hivi vikopo maana yake ni nini? Yaani tukianzia kuanzia rungu, muonekano wa kofia pia.
Yes. Unaweza wengi wanajiuliza mbona umepamba vitu kama vile, wengi wanapenda kuniita chizi, lakini si chizi. Na ili upate watu wengi lazima uwape mshangao kidogo.
Lazima wape mshtuko.
Mshtuko.
Kama ulivyotushtua sisi mpaka kukufuata huku kukuhoji.
Kwa hiyo pindi wanaposhtuka ndipo mimi natuliza mkali yangu na kunena kwa utaratibu tu na kunitambua kwamba kumbe sio chizi bali ni mwanadamu aliyekuwa mwema. Haleluya.
Hapo hapo sasa ambapo wewe watu wanakufananisha kama chizi.
Naam.
Nadhani kwako wewe ndo unapata nafasi kubwa, kama unavyoona kuna watu wengi hapa wanakushangaa, unawashangaza.
Ndiyo.
Hivi ni neno gani ambalo waga unatumia sana kuwaelekeza mpaka wanakuelewa? Yaani kwa wale ambao wanahitaji kukuelewa ili wasikuone kama chizi, ni neno gani ambalo huwa unawaelewesha watu mpaka wanakuelewa?
Yes. Nadhani kwamba kubwa sana ambalo linalobeba uzito, sisi kama binadamu yatupasa tuishi kama binadamu pasipo kukalkulate akili ya mtu, kwa sababu wanadamu tulio wengi tumezidi sana kunyoshiana mikono, yule chizi, yule mganga, yule nani. Tutafakari tu neno la Mungu kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mmoja ambaye ni Adamu, na ndio maana tunaitwa wana Adamu au wanadamu. Na katika hii wanadamu, mimi mahali pengi natembea Mbeya, Songea, Iringa, hadi penginepo ninapotembea naishi na binadamu kama mwanadamu, kwa sababu sinaga ukabila wala udini kama alivyo Mungu wangu. Mungu yeye anasema kwake hakuna ukabila wala udini, wanadamu wote ni wa kwake. Asante.
E bwana, hayo ndo majibu ambayo tumeyapata kwa muhusika.
Unajua kila mtu waga anajiuliza huyu bwana ni mtu gani, kama mimi nilivyojiuliza baada ya kumuona. Neno moja kwa wale watu ambao wanakuangalia au wanakuchukulia ni mtu fulani ambaye ni chizi kama ulivyosema, lakini wewe katika mtazamo wako ni mtu, jamani, ni mtu wa kawaida kabisa ambaye yuko simple, smart kabisa. Unawaambia nini watazamaji?
Hapana ndugu zangu, mimi la kuongea sana sina, isipokuwa tu niwaase kitu kimoja kwamba Mungu anasema hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika. Mnijibu wenzangu. Basi niseme hivi, unayemzani mwanadamu ni mdhaifu, kwa Mungu ana nguvu. Na wewe ili uwe na nguvu kama za kwangu au utembee kwa kujiamini, mimi natembea kifua mbele, shetani namkanyaga kama vile upepo tu, hata simuogopi, kwa sababu Yesu nimemvaa, natembea kwake.
Kwanza turudi kwenye swali moja. Hii kofia hii ni kitu gani ulibuni?
Hii kofia nilikaa nikatafakari hivi. Wenzetu kina mama wanavaa suruali zetu, wanatuibia ibia sana. Na mimi nikasema sana mimi nitavaa kama mama sasa.
Kama
Vaa kama mama sasa. Wanapotafakari yule mwanamke au mwanaume, mimi ni mwanaume jamani.
Yeye ni mwanaume.
Ila muonekano unaweza kahisi ni wa kike, tabasamu, cheka cheka yangu, furaha. Ndivyo nilivyoumbwa, kulembua lembua macho ndio kawaida yangu. Na mwanya.
Sasa neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama kwenye hiki kipindi. Mtazamaji, unapoendelea kutazama hiki kipindi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu habari ni nyingi sana, mambo ni mengi ya Home Talent. Kama hivi tunakutana na wasanii wenye vipaji, wenye ubunifu mbalimbali. Huyu bwana ni mzee mwenye familia yake. Kwa hiyo yupo hivi, nadhani maelezo yake yote mmeshamuelewa. Umeona? Mzee, kama watu wanataka kukupata sasa, kuwasiliana na wewe, watakupata kwa namba gani?
Okay, asante. Kwa yule mwenye simu anaweza kaandika tu namba yangu ni 0756
0756
82
82
64
64
27, Voda ndani ya line.
27. Ehe, mitandao yako ya kijamii unapatikana kama jina gani?
Okay, kwa jina ukiingia kwenye Facebook utanikuta hivi hivi kama jina la Frenki Jimson Ng'umbi. Nipo humo nilishajitupia, utaona nimevaa kapelo. Maana kapelo ni kofia zangu mara nyingi ninazopenda, ila kwenye hii mpama bado sijaitupia kwenye mtandao.
E bwana, safi sana. Haya, tuwaambie sasa Watanzania, jamani, msisahau kutusapoti, kusubscribe, kushare.
Yes. Yes. Jamani, ye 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 ye, kwa majina ya utani naitwa Kiroboto Luka.